Utofauti kati ya Jesca na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili uko wapi?
Utofauti ni vile Mungu hatufananishi katika kufanya kazi yake. Alichokiweka Mungu kwangu, kwa mwingine hajakiweka, na alichokiweka kwake kwangu hajakiweka. Iko ndo kitu cha tofauti. Yes.
Na tunamhitaji Jesca Gazuko katika semina, mikutano na baadhi ya matamasha mbalimbali. Tuande kama kishi ngapi ngapi hivi?
Kwenye huduma bwana ni vitu ambavyo viko private, lakini siwezi kusema kwamba kwa kiasi fulani, kwa sababu kitu ambacho naamini Mungu mimi amenipa mimi, mwingine hajampa. Kwa hiyo inawezekana mimi natakiwa mahali pale ili nikaokoe roho ya mtu. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida, ni tunawasiliana, mradi tu niende na nirudi. Yes.
Okay, chochote kile cha kumalizia.
Cha kumalizia kwamba nawapenda sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki Madola TV kwa upendo wenu, lakini pia Mungu awabariki watu wote wanaofuatilia muziki wa Injili, wasiache kutusapoti. Kama nilivyosema, sasa hivi nipo location kushuti wimbo wangu mpya. Naomba wa subscribe channel yangu YouTube Jesca Gazuko. Lakini pia siko nyuma, natumia mitandao ya kijamii, niko na Instagram natumia Jesca Gazuko, pia niko Facebook natumia Jesca Gazuko. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana, msiache kutuombea, lakini pia msiache kusupport muziki wa Injili.
Sasa mimi nataka unisemee hapa mwisho. Nataka useme chupa fupi fupi 10 za bia mara tatu tu, eti oh Jesca hajui, Jesca hajui.
Hebu rudia kwanza.
Chupa fupi fupi 10 za bia
Chupa fupi fupi 10 za bia.
mara tatu tu yani.
Chupa fupi fupi 10 za bia. Chupa fupi fupi 10 za bia.
Eti director anasema yeye eti hawezi kurudia tena, hawezi.
Chupa fupi fupi 10 za bia. Chupa fupi fupi 10 za bia. Chupa fupi fupi 10 za bia.
Nashukuru sana Pastor to be.
Kwa kweli ni pasta au mama pasta, vyote inawezekana. Yes.
Nashukuru sana kwa muda wako Jesca.
Nashukuru sana, Mungu awabariki, awatunze.
Amen.
Amen.